Zangu, moja ya vijana ambao wako na talent kubwa sana, and of course sasa hivi kwenye speaker radio yako nataka umsikie kile ambacho ako nacho. Mara kadhaa last time alipita hapa akiwa na Mopa Barnaba Boy Classic kutoka pande za High Table Sound, na leo kaja mwenyewe. Furaha iliyoje! Manake ukuaji ndo huu sasa, si ndivyo?
Of course, na ndo tunavyotaka.
My brother, hii beat si yako professional.
Yeah.
Nipe upya, nipe upya kwanza, kijana asalimiane na Watanzania. Shish bana, inapigwa live box kupitia Planet Bongo East Africa Radio.
Kwanza shukuriwe Mungu alafu mama fata. Isingekuwa wao singepata mkate. Maisha machungu fuo tam ni mchache. Sweli kupiga bao uwe na moyo wa Mbappe. Na mtani tunaishi kimisingi kwa cha Legacy, waneto kichafua nafunga kwenye pempa simtapi iliyo kizingua marufuku fair play, ndio maana wakishua lazima tatuita si haters, na nyumbani naenda kama dingi, majukumu ndo anafanya na punguza uzinzi, plani nyingi shike mkwanja alafu sela mwingi, iwe kibosi hata wanangu wasijue sheri nyingi. Ha? Sicheze na loser nigga, come on man, na kiona sipatikani bize niko na koma, usilete vita maana nangu wako na topas, na kaa uweze mpia wanao waite patrobas. Maisha kweli ndo tunavyoishi, kumpa kidogo aliye hana iwezi kufilisi. Mitando imetulea tumekuwa hivi, nimekuwa nkijionea mjomba kishi pisi. Mwim nimetoka haijalishi naenda dili gani, mguu kutoka fananishi na kubaki ndani. Elimu ya mtani tulosoma so ya darasani, na kitoboa mwenzetu lazima shelewe nyumbani. Usipime kwa macho froso toes froni gangster, ruda kama wine kama paki put your hands up. Msela nyingi hustle na your future kwenye na usiogopi battle, we can pray ka unaweza. Na sije kufeki nigga, keep it real. Na kuhusu cash we don't rush it, tutapata madil. Ukijiona classic we ni blandi kaa mbali na sisi. Na kani mchongo hauna randi tusijuane kabisa. Pumbavu. Na hivi ndo nilivyo, huwezi nikuta niko slow slow. Kazi juu ya kazi morning mpaka 9 o'clock. Na nikizipata siendi bata kula totos. Maana tau tata uona fyata kwenye spokos. Wanajifanya wananiweza bado mchizi ni top. Livyo siwezi kubishana na kwa bize. Hata maadui tukikutana lazima utani na jokes. Ni kama bebe jajuana lazima nipige na socks. Na mitando support na ngoja report. Ndo maana tunaishi gudi na netu machizi bot.
Hey.
Wewe uogopi bado hatuchoki, bado hatutoki ila bado na tuna force.
Come on.
Na pesa naitaka ila Mungu naomba hekima kwanza. Sifini nilipo hofu karibu kwa nao ni tag. Beef na watu kazi wengine life yetu thug.
Over.
Moyo una siri nyingi bado space kwenye bag. Misitu tunapita wanyama wakali, na kama utapita basi we mkali. Chochoro kumbuke kushika, unaweza rudi ukiwa peke yako, maana utabeba wanafu kumbe so wakali. Bogu for one nation.
Yes sir. Unakuja na wanao afu wanao sio wakali.
Oya Mula.
Wewe uogopi?
Yeah.
Mula anasemaje? Mungu nipe pesa lakini hekima kwanza.
Si ndio?
Yaani hakikisha kama
Na kusema kweli, video zako zinapita kila maeneo.
Ndio.
Nilikuwa napita kwa Chege, sasa hivi Top Shot hapa nimelikuta pia. Ehe, hizo video zako za street na vitu kama hivyo hapo.
Ndio, ndio.
Na uzuri ni kwamba ikamfikia mheshimiwa mbunge ambaye pia ni mdau wa masuala ya sanaa, Babu Tale.
Ndio. Yeah.
Akasema hii video ataigharamia yeye.
Ndio, ndio.
Ushanifahamu? Na akasema pesa itapita kwa Madee aliyesema hip hop haiuzi.
Kwamba ndio.
Ulipokeaje kwanza hiyo? Alafu nitakuja mbele.
Kiukweli kwanza toka jana mpaka leo kiukweli nilikuwa ni unajua ni kitu ambacho sikuwahi kuexpect wala kutegemea kama yani kuna muda yani si usemaje yani nimekuwa kama speechless hivi. Lakini nilikuwa ni asubuhi wakati nimeamka na check simu yangu nilikuwa naona comment nyingi, lakini naona comment nyingi za watu wakubwa tofauti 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 zinazidi kuwa nyingi, lakini nilipoona mpaka mheshimiwa mtu wa government, mtu wa serikalini, mtu ambaye anakaa bungeni anaongea na mama kama ame appreciate, basi nikaona amepitisha, nikashukuru sana, nikapata faraja, ikanitia nguvu. Kwa hiyo moja kwa moja nikasubiri subiri pale mpaka baadaye mida ya saa 6 nikamcheki Madee.
Okay.
Ya baada ya kumcheki Madee akaniambia confirmed, haina shida mzee, jioni atakuwa anarudi kutokea Dodoma. Kwa hiyo nitakushtua jioni, nitakuita saa moja moja, tutakuja tutajenga.
Mheshimiwa yenyewe ni mbunge wa Morogoro.
Ah, kumbe ushaongea naye. Babu Tale.
Ya Babu Tale.
Anagharamia video ya Box One, bonge moja ya issue.
Babu Tale.
wewe unajua tip top wewe. Connection.
Noma sana.
Madee ulivyompigia simu reaction yake ilikuwaje? Kwa sababu kasha tupiwa na dongo pale kwamba wewe ulisema hip hop haiuzi.
Au mlikuwa mnajuana?
Madee nilikuwa najua naye before.
Ah, okay.
Ya kwa nilivyomcheki nikamwambia tu brother bana, kijana wako Mulla, lakini najua alikuwa na namba yangu. Kwa nilivyomwambia tu Mulla akaniambia, yo Mulla mdogo wangu, vipi?
Nielezee, najua nina taarifa zako tayari. Kwa nikwambia umo umo kakangu, nashukuru tu kama umeshazipata basi nasubiri mrejesho wenu viongozi.
Ah.
Si ndio
Okay, that's good.
Yeah.
zee nalo lina connection nyingi, kila mtu linajuana naye.
Nani Madi?
Ah, yule mzee naye. Kwanza ngoja nimpigie hapa. Hiyo video ipo kweli yule achelewe kubadilikia yule Madii naye yule.
Kwa kweli.
Sasa hivi sikashawatangazia karudi kundini, kasema yani kwa style hii mimi mwenyewe hip hop. Kwa style hii, hii style hii style kubwa. Mimi mwenyewe narudi kundini.
Ni yupi ambaye alikupigia simu au alikucheki au ambaye amesupport kazi yako ambaye ulikuwa shocked, unajua bana imekuwaje tena pale?
Shock ilianzia kwenye comment, alianza chini wana man. Aka comment, akaja Kusa aka comment, nikaona baadaye comment za watu wakubwa zinakuwa nyingi. Baadaye nikaona Jeshi Harmonize. Nikaona yani Jinako akaja aka comment. Nimeona celebrity wengi wengi wamekuwa wamecomment pale. Kikweli nishukuru tu mablaza kwa support yao. Yeah, ni big love, big energy. Na
Harmonize alicomment alisemaje?
alicomment moto.
Ah.
Akaweka moto? Da.
Nataka kujua Barnaba.
Afu kama Harmonize ameweka moto, ngoja kwanza nimpigie Konde hapa asikike sasa hivi akupe collab.
Barnaba ambaye
Harmonize vipi naye ni muda wa kusupport watu wa hip hop huko.
Amina, amina, amina.
Vipi Konde naye?
That's so good.
Afu Konde yule street anthem kabisa yule.
Anataka jitoe. Upepo anataka unampitaje, ambaye umcheki mwanao. Mcheki mwanao Konde. Ulikuwa unasema Barnaba kafanyaje?
Amina.
Mimi nilikuwa nataka kupata comment za Barnaba kwa sababu Barnaba ni mtu ambaye amekuwa tagged sana kwenye hizi post. Nimeona Maarifa akamwambia sasa mkubwa hapa ndo penyewe, like sawa mwamba alitaka kuimba kidogo nani lakini hapa ndo penyewe.
Ndio. Yeah.
Comment zake ni zipi?
Comment zake ni nzuri kwa sababu wimbo nimerekodia pale ofisini kwetu studio High Table Sound. Kwa hiyo muda wote wakati nakuwa kwenye session ni mtu ambaye anakuwa around around pale, anakuwepo anasikia, ya alikuwa na appreciate toka haijatoka. Ya kitu ambacho kiko kinamchekesha kwenye wimbo ni ile tu akijaka bado Mopao.
Nani huyo?
Barnaba.
Akasema agency jiji.
Kwa angefanya hivyo mwamba anacheka vipi?
Yeah.
Ilikuwaje? Ulimwambia nini Barnaba kwamba sikiliza, sawa nilikuwa na rap nikaja hapa High Table nikaanza kuimba tena, sasa narudi kwenye rap ambako nahisi nitakufanya kwa ukubwa sana. Wakati tunampa hizo alizipokeaje?
Haikuwa kama taarifa kwa sababu unajua muziki ni sehemu yetu ya maisha. Kwa ilikuwa ni kama sehemu tu ya kazi. Nilihisi tu kama na feeling, nahisi kama naweza kufanya kitu cha kurap. Na hasa kipindi hicho ilikuwa ni kipindi ambacho naona muziki wa hip hop umekuwa ukipenetrate sana, yani watu wamekuwa wanauzungumzia, umerudi vizuri mtaani. Kwa hiyo nikasema basi wacha nijaribu kufanya kitu ambacho kitakuwa tofauti kidogo, nione kama kinaweza kikaleta effort.
Yeah. Na hii idea hii ulishirikiana na mtu kwa sababu naona zile nini niseme challenge zako ni challenge ni nini zinaenda sana clip zake kila mtu kaposti, ukiacha na ambao ametaja Febi, mimi nimekutana na kina Max Cortez, nimekutana na washikaji zangu wengi sana.
Zile ni ndio.
Hii idea ulifikiria au na nani ulikuwa nayo?
Yeah. Hii idea kwa sababu watu wengi wanasema hip hop inaenda mtaani, maisha ya kweli. Kwa hiyo kama hip hop ni maisha ya kweli, lazima kila kitu una deliver real. Yani kila kitu ambacho una wakati umesha rekodi lazima mashabiki warejeshe mrejesho ambao uko una uhalisia. Kwa ndio maana clip zangu nikataka kufanya creativity ambayo inakuwa ni mtaani tu. Unaona, labda niko na masela, niko na nini, labda niko mwenyewe, nakutana labda na mtoto na msupport, labda nafanya nini, na ni project bado endelevu. Bado naendelea kufanya challenge tofauti tofauti. Na hivi karibuni nitaanza kuelekea sehemu kama Posta kule kwa wale, kuna walemavu waga wanakuwa kule, unajua. Una support, unatoa maji, unafanya huko, unaendelea kufanya challenge, mara unafanya vitu hivyo.
Nimeona watu wakikufananisha na baadhi ya OGs kibao.
Ndio.
Jentriz anasema kwamba Jizi Mabovu is back. Akusikia na anamsikia Jizi Mabovu.
Anasikia jizi.
Yeah.
Umefananisha na wengi. Wengine anakuambia, "Bana, kama Tupac fulani hivi uko inspired." Na yeye naona unampost sana Tupac, unajua
Kama
Ndio, ndio.
the.
DMX pia.
Wewe ukijiangalia wewe upo inspired na nani ambaye amekuinspire sana, umemvaa sana?
Mimi kwa upande wangu kiukweli nisiwe mwongo, kwenye watu ambao wameniinspire watu wengi sana. Hata my brothers ambao kuna, yani my brothers hapa nini hapa Tanzania, nje nasikiliza watu wengi. Respect kwa mabrother kama kina Mr Blue, kina Jinako, kina Young Dar es Salaam. Yeah, wote nimewasikiliza, kina Young Killer nimewasikiliza sana. Kina Nyandutozi. Yeah, kwa hiyo ni watu ambao wameniinspire. Yani wana hip hop wote ambao wanafanya muziki hapo, unaona walishakuwa kubwa, kina Fid Q nimewasikiliza sana. Kwa hiyo pongezi sana kwao, wame Wamenizaa mimi.
Si ndio?
Kuna yule mmoja ambaye unasema yeye huyu sasa nimemvaa.
Nimemvaa huyu.
Ni ambaye na yani Mangwea.
Alberto.
Okay.
Ni mtu ambaye inawezekana labda unaweza kuona sijafanya kama yeye, lakini ni mtu ambaye na enjoy nikiwa namsikiliza.
Oh, unapenda nini kwa Mangwea?
Si ndio?
Kwa Mangwea hayupo complicated. Too simple.
Oh yeah.
Yeah, kuanzia flow kila kitu, lifestyle too simple.
Si ndio?
Yeah.
Eh bana, kuna time ulikuwa unapiga hip hop fulani laini. Yaani ulikuwa unapiga hip hop ambao uliilainisha hivi.
Ndio.
Lakini imagine ulivyokaza sasa ndio imeitika.
Ndio.
Hiyo imekupa kitu, imekwambia nini hiyo? Yaani ulikuwa unapiga hip hop line fulani afu hata anachukulia baridi. Ulivyokaza kwamba ile sasa mimi ndo nawakazia kweli kweli, naonyesha ugumu sasa ndio imeitika.
Mimi imenipa picha kwamba umzania ndiye sie.
Okay.
Sometimes
Sure. Kunako hela huko? Kunayo hela?
Kunaweza kaa hakuna hela au sija experience kwa sababu ni mgeni. Unaelewa? Naweza kusema hivi kwamba nafanya kwa ajili ya kutengeneza mashabiki real. Kwanza kabisa nitengeneze mashabiki real, yani ambao wana, yani kutengeneza trust kwa watu kwamba Mulla anajua au ana kitu, yani ku prove wrong watu.
Okay.
Then after that nitaendelea kufanya muziki mingine.
Si ndio? Natamani kujua kwenye hii ngoma yako yote kwa dakika kama 3 hivi. Nataka uniambie punch yako kali ipi ambayo wewe mwenyewe ukisikia unaifeel kwenye ngoma yako yote, kwa sababu kila mstari noma, lakini kuna ile punch ambayo wewe mwenyewe uliipiga wakati huo umeipata ulifeel kwamba da bana hii noma.
Yeah. Kumrazi iko punch ambayo naipenda, lakini naomba nitangulize ya kwanza ambayo ni kwanza shukurio Mungu alafu mama afate. Ya punch yangu laini ya mwisho ambayo naipenda, muhimu nimetoka, haijalishi naenda dili gani. No, hapana, nimechanganya. Hii punch ya mwisho inasema misitu tunapita wanyama wakali, na kama utapita basi uwe mkali, chochoro ukumbuke kushika, maana unaweza beba nao ukiwaamini afu kumbe sio wakali.
Okay.
Yeah.
Hapo ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Nilikuwa namaanisha kwamba nachomaanisha kwamba kwenye maisha lazima ujiamini kwanza wewe. Lakini ni ruksa kumwamini mtu yote au marafiki au watu wote, lakini trust in yourself, you can do anything, yani unajua.
Okay.
Sasa nafikiri kwa sababu tutakuwa na wewe hapa, nataka tuzungumze vizuri ngoma yako. Mimi nataka tuichambue verse to verse, yani kuanzia neno la kwanza hadi ya mwisho.
Yeah, ndio.
Uzuri muda tunao, lakini nataka niwakumbushe tuko na Taivina hapa kwa sababu mtu wa mikeka yupo.
Yeah.
Nataka niwakumbushe kwamba Betika tuko nao hapa kupitia Planet Bongo, na wanatuambia kwamba katika vitu ambavyo hutaki kukosa mshikaji wangu ni kuwa na kujiunga na Betika sasa hivi. Chap chap watu wanacheza kiavieta pale aka kindege, wanapata mikwanja, watu wanabashiri, wanapanga mikeka yao pale, wanapata mikwanja, si ndio? Wanaenda kushoot hadi video za gharama.
Si ndio sasa? Na uzuri ni kwamba kupitia Aviator Bet Rush ya Betika unaweza kujishindia hadi 500,000 au vibana. Cha kufanya ni wewe kuingia www.betika.co.tz alafu kaa zako piga maokoto. Na huu mwezi hakikisha unapata maokoto kwa kurusha kindege cha Betika Aviator Bet Rush, na uwe miongoni mwa washindi 100 wa kila siku wanaojishindia pesa taslim ama free bet kutokea Betika. Sasa hautaki kabisa kupitwa na promotion ya Bet Rush ambapo mshindi wa kwanza unaambiwa anajishindia 500,000, mshindi wa pili 250,000 na mshindi wa tatu anajishindia 100,000. Alafu wale ambao watakuwa wamesalia watapata free bet za Betika kujipigia hadi shilingi milioni 45. Hakikisha una cash out kwenye 1.20 ama zaidi, afu jikusanye points ili sasa ujiweke kwenye safari ama nafasi nzuri zaidi ya kupiga pesa kupitia Betika. Kadri unavyocheza unaambiwa zaidi ndivyo ambavyo nafasi yako ya kushinda inaongezeka. So usisubiri kusikilizia ushuhuda wa mabingwa, kwa sababu hata wewe una nafasi ya kujishindia mihela kupitia Betika Aviator Bet Rush. Cheza sasa hivi kwa dola ya shilingi 200 ama zaidi, ujipigie mapesa. Ili kushinda ni rahisi sana. Ingia www.betika.co.tz, bonyeza Aviator kisha bonyeza Aviator Bet Rush, afu maliza kwa kujiunga. Anza kucheza ujipigie pesa. Namba ya malipo ni 54 54 54. Kumbukumbu namba weka 881. Betika, chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Si ndivyo? Eh bana, Taivina huyu hapa tuko naye washikaji zangu. Eh bana, mzee wangu lile goma lako lile limeondoka. Unajua time hapa nimegundua hii time ya hip hop. Unajua sasa hivi hata ukikohoa tu kwenye beat la hip hop mwanzo.